Habari za asubuhi mtazamaji wa Azam TV, ni majira ya saa 3 tukiwa na wewe tukifungulia siku katika ukanda huu kwa upande wa michezo, na hii ni Viwanjani ambayo inakupa fursa ya kupitia matukio mbalimbali ambayo yametokea katika ulimwengu wa michezo na yale ambayo yatajiri hapo baadaye. Na hapa nipo kama kawaida yangu asubuhi mapema kabisa na heavyweight, lightweight, middleweight, unyoya weight, pundit Bwana Rashid. Yeye ana majina mengi sana lakini yeye Rashid Hamis amechagua la heavyweight. Lakini pia ninaye Faraji Mustafa lightweight. Unajua hapa kuliwa aga na kana lightweight. Faraji, mambo vipi?
No. Safi kaka. Vipi?
Uko vizuri kabisa?
Salama.
Mambo yametulia?
Hivi Faraji ni light kweli?
Karibu.
Si lightweight.
Ah, hii utakuwa chini kabisa.
Hapa.
Unyoya. Kwa hiyo kuna uzito unyoya.
Sijaongea hapo hatuchambui hapo.
Uzito, lakini kuna nyakati unaweza kuona ngoma nyembamba ukaenda kupima.
Ah, lakini watu hawezi kukubali. Yaani akapima huyo akutoka kwenye uzito wa heavyweight, ah, dunia inakataa.
Sasa sawa sawa na James Ngazi aweke afro. Yaani aje ana afro.
Halo. Inakuwa kama Zaka Zakazi. Zaka Zakazi unajua alikuwa na rasta. Sasa kila siku akiamka anaikuta nywele zinahama. Kila siku akiamka anakuta nywele zinahama. Akajikuta ana rasta tatu kama Taribo West.
Wala.
Akaona sio shida.
Fia. Akakipara. Naam, ni mapema asubuhi tukiwa tunakaribisha na twende katika habari yetu ya kwanza kabisa asubuhi ambayo inahusiana na zawadi ya ubingwa wa ligi ya NBC ambapo mabingwa wa soka nchini Young Africans walikabidhiwa zawadi ya ubingwa kutoka benki ya NBC na mdhamini wake mkuu ambayo ni shilingi milioni 262. Akizungumza wakati wa hafla, mhandisi wa na rais wa Yanga mhandisi Engineer Hersi Said alisema kuelekea msimu ujao lengo lao ni kufikia hatua ya makundi katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Tusikie nini aliongea alafu tuje kwenye mjadala.
Malengo ya Young Africans yatabaki kuwa kwenye makundi. Hayo hayo malengo yatabaki kuwa kwenye makundi. Tunataka tuingie tena kwenye makundi msimu unaofuata. Na kwa culture yetu sisi watu wa Yanga, tukishaingia kwenye makundi kitakachofuata ni historia. Kwa hiyo bottom line, next season utakuwa msimu wetu wa tatu kuingia kwenye makundi. Lakini nataka niwahakikishie tukifika kwenye makundi tutabadilisha upepo. Lakini malengo ni hatua ya makundi. Na msisahau itakuwa ni mara yetu ya tatu. Huu ndio msimu wetu wa pili tumeingia kwenye makundi. Msimu ujao tuta target makundi hayo hayo, na kwenye makundi pale tukishaingia tu tutakutana tena kwa ajili ya kutengeneza achievement au target nyingine. Lakini katika kuliendeleza kujibu swali lako, sisi kama Young Africans tumejipanga vizuri sana kwa mwakani. Tutafanya usajili ambao utakuwa ni wa kimalengo na wa kimkakati kwa ajili ya kufikia hayo malengo ya makundi. Na kwa sababu wachezaji watakaokuja watakuwa na quality ya juu, na wao hawataishia kwenye makundi, tutawatengenezea standard nyingine baada ya kuingia kwenye makundi.
Wa rais wa Young African Engineer Hersi Said akidondosha nondo hizo. Lakini kikosi cha Yanga kinatarajia kuanza kuripoti kambini wiki ya mwisho wa mwezi Julai kwa ajili ya kuanza maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na michuano ya kimataifa, ambapo mpaka sasa wamepokea mialiko mbalimbali kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Ali Shaban Kamwe ni afisa habari wa Young Africans, anatueleza zaidi.
Tumepokea mialiko kutoka sehemu mbalimbali na niliwaambia hatua namba moja ni kupanga kwanza programu ya timu ikamilike. Hii ndio muhimu. Kishaipata tutachagua sasa tunakwenda kukaa pre-season wapi na mashindano gani tutashiriki. So far tuna maombi mengi ya timu na tournament mbalimbali za pre-season tuweze kwenda. Kwa hiyo tunakamilisha kwanza timu, baada ya hapo tutawaambia ni wapi tutakwenda kwa camp. Taarifa ya uhakika ni kwamba wiki ya mwisho ya Julai, yani mwezi huu, wiki ya mwisho ndio timu itaanza kuripoti. Na pre-season kwa maana ya kwenda sasa huko ni mwezi wa kwanza wa Agosti. Kwa tutaangalia hapo kutoka ile wiki ya kwanza tuliripoti timu, medical check up ikifanyika na kila kitu, alafu tutawaambia sasa ni wapi timu itakwenda au wapi timu itafanyia pre-season na ni mashindano gani tumethibitisha kwenda kushiriki kwenye wakati huu wa pre-season.
Sambamba na hilo, amna kitu muhimu ambacho kinazungumziwa kama usajili, ambapo afisa habari huyo wa Yanga Ali Shaban Kamwe amesema mipango ya msimu ujao imeshaanza mapema, huku ripoti kwa ajili ya usajili ikifika 95%. Wamebakiza sehemu chache tu kukamilisha kikosi chao msimu huu.
Kuhusu usajili, niwaambie wanachama na mashabiki wa klabu yetu Young Africans kwa 95%, ripoti yote ambayo ilikuwa imeachwa imeshapitiwa na kocha wetu mpya, na tayari wachezaji ambao tulikuwa tumewatarget 95% wameshasajili. Yaani sio story ya mazungumzo, ni story kwamba tayari tumeshakubaliana nao na wameshamwaga wino kujiunga na klabu yetu Young Africans. Mimi nimepata bahati ya kuwaona majina ya wachezaji, nimepata bahati ya kuwa kwenye huo vikao wakiwa wana sign ili nipange sasa utambulisho wao utakavyokuwa. Niwaambie ndugu zangu wana Yanga, uongozi wetu kama tulifikiri mwaka huu tumeenjoy, basi kwa usajili ambao umeufanywa chini ya rais wetu Engineer Hersi Said, mwakani tutaenjoy zaidi. Yaani kama mwaka huu kwa timu tuliyokuwa nayo tulikunywa supu ya ngamia, inshallah msimu ujao kwa timu ambayo imetengenezwa kwa 90% mpaka sasa hivi, uhakika wa kunywa supu ya Simba ni wa 100%. Timu yetu itakuwa bora zaidi. Tumechukua wachezaji wenye uchu, wachezaji wenye hasira, wachezaji wenye quality ya juu barani Afrika. Lakini tumechukua pia technical staff. Unajua hapa kwenye kocha kila mnapozidi kunileta, kwa sababu ni mtu ambaye namuona mipango yake, anaona timu anafanya, anajenga, huyu bwana atufikisha nchi ya ahadi inshallah.
Well, hayo ni ambayo yametokea kwa upande wa Young African, ambayo inanirudisha sasa kwa Rashid na Faraji kuanza kupitia na langu la kwanza heavyweight. Nazungumzia kile ambacho rais wa Yanga Hersi Said amezungumzia hasa katika malengo, na mara nyingi huwa kuna malengo ambayo yanawekwa, na kwa timu zetu huwa kwa ligi malengo ni ubingwa, na huko nyuma tulikuwa tukisikia zaidi kwamba malengo ni kuchukua kombe, aidha shirikisho au kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Yes.
Lakini Engineer Hersi ameweka wazi kwamba malengo yao ni
Cheza group stage.
okay. Sasa unadhani nini kimepelekea hapo? Yaani unadhani kwa nini amekwenda katika focus hiyo?
Yeah, mambo yamebadilika. Unajua mambo yamebadilika. Sasa hivi zamani kwa kwenye ulimwengu wa kiza ilikuwa ni rahisi kuambia kitu ambacho hakifikiriki. Lakini watu wengi sasa hivi wana ufahamu mkubwa kuhusiana na football, wanafahamu kubwa kuhusiana na usajili, wanafahamu wapinzani ambao wanatakiwa kukabiliana nao, wana misuli ya kiasi gani cha fedha, quality ya wachezaji, madaraja waliokuwa nayo. Kwa hiyo anachokwambia Engineer Hersi Said hataki kujipa pressure ya deni ambalo utakuja kumhoji, ili hali yeye mwenyewe anajua ubora wa ushindani unaopatikana kwenye Champions League. Young Africans ni timu ambayo haina shida kabisa kwenye kutafuta ubingwa wa NBC. Si unaelewa?
Yeah.
Wamethibitisha kwa kuchukua mara 4 mfululizo. Kwa hiyo wanakuonyesha kwamba sisi huu sio shida zetu. Na hata usajili ambao wanaufanya hawalengi zaidi kwenye kuendelea kulitetea taji la NBC, ila wanafanya usajili ambao utawathibitishia kuweza kuishi maisha mazuri kwenye group stage.
NBC
Na ndio maana kama umemsikia vizuri anakuambia tutakapofika group stage tutawatengenezea standard za kuendelea hatua inayofuata.
mbele.
Means ni kwamba kwenye assessment ya timu wakati mnafanya kuelekea mnafanya usajili, mna lazima muambiane ukweli. Unajua mkiambiana ukweli ni rahisi kuweza kujua nani na nani tunaenda kumkabili. Sio, unaelewa? Kwenye kile ambacho amekifanya Young Africans. Of course hawakuwa na msimu mzuri kabisa wa Champions League last season, na of course mimi kwangu ukiniambia kwa nini Young Africans wakufanya vizuri, inawezekana ikawa imechangiwa zaidi na mabadiliko ya benchi la ufundi, ambapo walipomtoa Gamondi, ile chemistry aliyoitengeneza Gamondi na wachezaji wake, alivyokuja Ramovic ilikuwa kama anaanza upya tena kwenye mashindano ambayo Young Africans walikuwa na uhitaji zaidi. So na yeye alikuwa kama anakuja kuangalia wachezaji wana uwezo wa kiwango gani, wanaweza kutufikisha wapi. Alichokutana nacho ndicho ambacho alikuja kuleta majibu ambayo alikuja kuwa mjadala kwenye nchi. Lakini ni ukweli usiofichika ni kwamba timu zetu zinajitahidi kwa daraja lake, lakini kwenye Champions League kuna timu ambazo zishatengeneza madaraja Ili uwe bingwa unatakiwa kuwafikiria hao, si unaelewa? Yeah. Yaani ili uwe bingwa wa Champions League unatakiwa kuwafikia Al Ahly, uwafikirie Mamelodi, uwafikirie Esperance de Tunis, uwafikirie
Wydad asa
Wydad, uwafikirie Al Ahly, yani uwe kwenye daraja lao, yani aina ya quality ambayo wanakuwa nayo wewe kama itapungua, at least uwe na nusu ya quality yao. Pyramids ambaye ni bingwa, unanielewa?
surprise package sio?
Yani sasa ukilifikiria hilo daraja alafu ukarudi kwenye bajeti yako, ndipo ambapo unakuja kupiga mahesabu unasema da, hapa inabidi Mwenyezi Mungu awe pamoja na sisi ili kuweza kubiti hii quality, kwa sababu kwenye football wanao unajua wanasema watu wanasema jitihada kwanza alafu then uombe Mwenyezi Mungu, au sio bana?
Kwani wengine nao hawana Mwenyezi Mungu?
Sasa kwenye jitihada ambazo zinafanyika kwenye vilabu vyetu, mimi nimependa kauli ya Engineer Hersi, yani kwamba amekuwa yuko wazi kwamba target yetu ni kucheza group stage. Na group stage means akicheza group stage unakuwa ni msimu wake wa tatu, unaelewa?
Tatu nadhani. Tatu.
Sasa unajua kuna kwenye football, mimi kitu kimoja ambacho napenda kwenye football, unajua hizi standard kwenye football haziji tu kwa sababu sisi wachambuzi tunasema. Ukichukua Simba sasa hivi, Simba washatoka kwenye hiyo level ya kucheza group stage. Yaani timu yoyote ambayo inacheza na Simba, iwe kwenye Champions League, iwe kwenye kombe la shirikisho, ni timu ambayo tayari wapinzani hawamfikirii Simba kama ni timu ambayo itashindwa kucheza group stage. Sio, unaelewa? Hiyo ni standard ambayo Simba wameiweka. Sasa kuanzia kuelekea quarter final, semi final na finali, hiyo stage hakuna timu yoyote ya Tanzania ishaseti hiyo standard. Young Africans alikuja quarter final by fluke, lakini quality ya msimu unaofuata ikaanguka, kwa hiyo akawa hajatengeneza hofu, manake angefika tena kwenye quarter final, manake wapinzani msimu huu wangemtazama Young Africans kama
Lakini alienda kucheza finali ya shirikisho
wangemtazama Young Africans kama ni timu tishio ambayo sio timu ya kukutana nayo kwenye hatua ya group stage. Sio, unaelewa? So anachokizungumza Engineer Hersi kwamba ni standard ambayo Young Africans wanatakiwa kuiweka kwanza, kuicement kwamba sisi ni klabu ambayo inakuondolea mashaka kucheza group stage. Then tutaanza kutengeneza quality ya quarter final.
ya huko mbele. Ngoja muulize Faraji hapa. Hapo umenipa kitu cha kudani cha msingi sana. Faraji, nawe Rashidi mwenyewe. Mashabiki wa Tanzania. Kwa sababu ukija kupiga mahesabu mengi, washabiki wengi wa mtandaoni sio wanakwenda mpirani.
Yeah.
Wengi, yani ni jambo ambalo liko wazi.
Yeah.
Ukipiga kwa hesabu sio wengi wanakwenda mtandaoni. Daima wanapenda kusikia jambo zuri tu. Fact huwa ni kero kwao. Yaani kama ukweli alioongelea Engineer Hersi huwa ni kero kwao kwamba kwa nini timu yetu sisi ifikirie kwenda group stage.
Yeah.
Wenyewe wenye timu wamekaa na wameona kama alivyozungumza Rashidi kwamba lazima tu set standard yetu kuanzia hapa, mengineyo yatakuja tukishafika group stage. Sasa pressure ya mashabiki na mpira wetu, kauli hii unadhani wanaipokeaje?
Kama ambavyo umeanza kuelezea mwanzo kwamba mashabiki wetu wanapenda kusikia vitu vizuri tu. Mostly ndo tunakutana navyo hivyo vitu kwenye mitandao ya kijamii kwamba ukienda tofauti na kile ambacho wao wanakitaka, basi tegemea comment kuwa upande wa negative. Yaani kama ni mambo ya comment kwenye uwanja wa comment pale, huwezi ukaona kitu ambacho positive. Lakini katika kundi la watu wengi ambao wana comment katika mlengo hasi, kuna ambao wana uwezo wa kucomment kwenye kitu kile kile in a positive way, lakini wachache. Kwa sababu gani? Hatupendi kusikia ukweli. Kwenye hichi ambacho amekielezea kama malengo ya timu kuelekea kalenda ya mashindano kwenye mashindano ya Afrika, ameangalia vitu vingi vya msingi kabla hata kutoa hiyo kauli. Rashidi ameongea vizuri sana kuhusu aina ya wapinzani ambao unaenda kubato nao moja kwa moja, unawaona katika level ipi kujilinganisha na wewe. Hiyo aliangalia kwanza kabla ya kuja kutoa hii statement. Kwa maana yangu ni nini? Nitakupa mfano mdogo kwenye timu zetu nne ambazo zimeshiriki mashindano ya klabu bingwa ya dunia Marekani pale kutoka ukanda wa Afrika.
Kutoka ukanda wa Afrika.
Ukiangalia Wydad, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns na Ahly. Timu tatu zinatoka ukanda wa UNAF ambao ndio ukanda bora zaidi kwenye soka la Afrika. Alafu naangalia wako Safa, Mamelodi Sundowns.
Kwa nini nataka kutumia mifano hii ya hizi timu nne kwenye reference ya klabu bingwa ya dunia alafu ni relate na hapa ndani? Ni kwamba tulivyotoka hapa kwenda Marekani, hizi ni timu ambazo sisi tunaziamini ni bora ndani ya bara la Afrika, lakini zilipofika kule hazikuwa timu za kwanza. Maana yake kwenye mizani ya ubora sasa, yani kwamba unakutana na Chelsea hauwezi kuwa wa kwanza, si ndio?
Yeah. Underdog anakuwa.
Kwa maana yake unaenda, wao walienda ku experience kitu cha tofauti kabisa kwamba Ahly Afrika ni timu ya kwanza, lakini anaenda kucheza kule ni second team, kitu ambacho hawajazoea kwenye maisha yao. Concept hiyo ukirudi, bado timu zetu za Tanzania sio timu za kwanza kwenye timu nyingi ndani ya bara la Afrika. Sasa kwenye reference ndio utamtaja Wydad, utamtaja kwamba yuko mbele apart from kutoshiriki mashindano ya kimataifa katika hii misimu ya karibuni hapa. Kwa mfano msimu huu ambao hatashiriki, lakini bado kuna standard ambayo wameiseti Simba na Yanga hawajawahi kufika. Yaani ile tabia ya kushiriki mara zaidi ya moja, kufika stage ambazo Simba na Yanga hawajawahi kufika, wao wamezoea kwamba na wakifika hizo stage wamefeli, kwamba wasipofika finali. Hapo ndo unamgusa Ahly, huyo Wydad mwenyewe, Esperance de Tunis unamuona anavyowapia finali mbili, unaona amepoteza, lakini ni standard ambayo ameiseti. Sasa kuifikia hiyo standard ambayo ameiseti hawa watu, ndio Yesu akaangalia akasema watu ninaoshindana nao, ongeza na bingwa wa kombe la shirikisho wa RS Berkane. Ukigusa mchezaji mmoja mmoja unaona quality, unaona kabisa kwamba unaenda kushindana naye wewe unakuwa timu ya pili. Sasa kuwa timu ya pili kwenye mpira wa miguu sio dhambi. Yaani kwa sababu gani sio dhambi? Kwa sababu timu ya pili pia inaweza kuwa timu ya kwanza ndani ya dakika 90. Kwa sababu quality, yes, kwa sababu quality wakati mwingine bila jitihada haiwezi ikakupa matokeo mazuri.
Kama Rashid amesema inaweza ikafluka au vipi?
Kwa hiyo tunategemea quality ya Ahly, Mamelodi, lakini pia na jitihada ndani ya kiwanja. Hapo ndio unapata sasa timu ambayo inaweza ikakutisha. Sasa kwenye concept ya swali lako ni kwamba kwa sababu hii ambayo ameongea ile pressure inaweza ikawa kubwa. Kwa mfano, ameongea kitu kizuri sana kwamba tukifika group stage gia inaweza ikabadilika. Tunajua wakati mwingine kuna mazingira ambayo unaweza kukutegemea lakini ukakutana nayo. Tunajua kuna wakati msimu unavyoanza unasema kila timu malengo unasikia ni kushiriki kushinda ubingwa. Lakini katika notion ya kawaida unasema wale kwa uwekezaji wao ubingwa wafanyaje?
Wasahau.
Hawachukui, labda itokee. Kwenye kutokea sana unaweza kurudi kwenye mpira wa dunia kwamba kuna wakati Leicester City alichukua ubingwa.
Mambo ya Fountain Gate na kasi yake.
Kwa mfano unasema labda ukitumia Lille alishawahi kuchukua ubingwa mbele ya Paris Saint-Germain, kwamba unaangalia uwekezaji wa hii timu na hii, lakini kwenye football ukirudi kwa ujumla sasa unasema kuna wakati vitu vinawezekana hata kama quality sio ya juu sana, lakini kwenye mpira wa Afrika bado kuna safari ambayo inabidi uizoee kama ambavyo umeongea. Ujue Simba ni kwamba sasa hivi kucheza group stage sio issue, ama kufika robo sio issue. Tayari walishafanya hiyo tabia kwamba mtu yote ambaye anakuja kucheza naye anakumbuka kwamba huyu alishafanya katika misimu 7 ameapia mara 5, maana yake hajabahatisha. Kwa hiyo ni tendency ambayo inahitaji uwekezaji mkubwa nje. Yaani maana yake wachezaji ambao utawa impose kwenye timu na kile ambacho watakizalisha mwalimu kwenye kiwanja cha mazoezi, kukutana sana miamba ambayo moja kwa moja unasema na mheshimu kama mpinzani wa kwanza, lakini tafanya kile kwa uwezo wangu ili mradi nifanyeje niweze kupata matokeo. Kwa ujumla mashabiki wa Tanzania, vitu vya namna hii ni mara chache sana kuona wakivipokea katika mlengo chanya, kwa sababu vinagusa uhalisia wa mpira wetu, na wao hawapendi sana kugusa kwamba uguse yale maeneo ambayo yana uhalisia kabisa kwamba mtu fulani ni bora zaidi yetu. Wao hawataki kusikia, wanasema huyu tutamfunga hata kama ni bora.
Sasa kuna mambo kadhaa ambayo yamepitia hapo. Pesa ambayo mdhamini NBC walikuwa wameahidi na imeweza kutoka. Kuna pesa ya Azam Media najua imetoka, lakini ukienda kuzichanganua hizo pesa unakuta kwamba vilabu hivi vina wadhamini wao wengine. Kwa mfano Yanga inabebwa kwa kiasi kikubwa na GSM Ghalib Said Mohamed, si ndio?
Yeah.
Ambaye ndo anamiliki hayo makampuni. Katika mambo haya ya awali kuna hela ambayo inakuja, lakini kuna mambo ambayo yanahitajika, na mambo yanahitajika mojawapo kubwa ni mambo ambayo yanazungumzia ripoti ya kocha kuelekea usajili. Umeshaelewa? Ripoti ya kocha kuelekea usajili, na tumemsikia Ali Kamwe hapa akizungumzia yale ambayo yamejiri.
Kuelekea usajili.
Niweze kunukuu kidogo, imesema kwamba ripoti ya usajili imefikia 95%. Wamebakiza sehemu chache tu kukamilisha kikosi chao msimu ujao. Okay, mimi ni kuna kitu ambacho huwa nakiangalia na nadhani sasa nimepata fursa ya kukaa na nyinyi mapandit ambao kwa namna moja au nyingine huwa mnakutana na haya wakati wa uchambuzi wenu, wakati mkiwepo katika uwanja, kwamba 95% ina maana kwamba ligi ikiisha ripoti ya kocha inapelekwa, si ndio? Wengine wanakuwa na director, sawa, technical director ambaye anakupokea ripoti.
Technical director.
Wengine sijui anafanya utaratibu ni sijui ni CEO au sijui ni ile kamati Au kamati ambayo, kwa sababu kuna kamati ya usajili, si ndio?
Katibu. Kamati, mwenyekiti, yeah.
Kunakuwa kuna kamati ya usajili. Sasa kwa mujibu wa Ali ni 95% imekamilika.
Yeah.
Sijajua ni nani atakuja kuifundisha Young Africans. Na hapa yanaendana mawili kwamba usajili na kikosi kuanza mazoezi mwisho wa mwezi huu. Yaani wachezaji wako kwenye off season kidogo, watarejea mwisho wa mwezi huu kuanza.
Yeah.
Sasa hapa haya mawili kidogo nahitaji kuelewa kwa mjadala. Kwanza kwa ripoti maandalizi ya timu. Ina maana kwamba ukamilisho tayari umeshafanyika na kamati ambayo inahusika, na tayari kocha ambaye anakuja ana aina wachezaji ambao wako katika filosofi yake.
Yeah. Kwanza huwa nasema mara nyingi sana na Afrika, mpira wa Afrika ni tofauti sana na mabara mengine kama Europe na Latin America.
Afrika hii ya upande huo au ya kaskazini?
Afrika yote, Afrika yote, yote Afrika yote.
Okay.
Na pengine labda ndio kwa sababu tupo kwenye bara moja na ndio maana kuna baadhi ya vitu tunafanana.
Sio Afrika?
Sisi ni wa Afrika. Kwenye usajili, kwenye uzoefu wangu, 75% ya usajili wa timu yoyote barani Afrika, timu yoyote barani Afrika huwa inafanywa na uongozi wa timu.
Naam.
75% ya usajili huwa inafanywa na uongozi wa club.
Sasa kwa nini makocha wanafukuzwa?
Na nitakwambia kwa nini? Kwa nini huwa wanafanya hivyo?
Yaani kabla hujafika huko. Kwa nini wanafanya hivyo?
Kwa nini huwa wanafanya hivyo? Wao ndio huwa wanajua timu yao inahitaji nini na wao wanataka kufika wapi. Kwa hiyo aina ya wachezaji ambao wanawaleta kwenye timu ni wachezaji ambao wao kama uongozi wamejiridhisha na ubora wa huyo mchezaji. Haijalishi watakuja wamsajili kocha wa aina gani.
Okay. Kocha ndo anaambia ingia katika mfumo.
As long as wao wamejiridhisha kwamba huyu ni mchezaji mzuri na huyu anaweza kutufikisha mahala ambapo sisi tunaamini. Kwa hiyo wewe kocha utakayepewa nafasi ya kuifundisha timu yetu, jambo la kwanza ambalo tutakwambia Patrick Nyembera ni mshambuliaji mzuri, hatujamnunua kwa kubahatisha. Kwa hiyo utaratibu wako wa kucheza, sisi tunaamini Nyembera anaweza kutupa 10 goal plus kwa msimu.
Kwa hiyo lazima umuaccommodate katika kile unachoki.
Tunaamini Faraji Mustafa ni center back ambaye hana makosa mengi. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kumfanya aendelee kutupa alichotupa kabla tujamleta, au atupe zaidi ya kile ambacho sisi tunatarajia.
Kwa kifupi Rashid, unachomaanisha kwamba kocha analetwa aingie katika mfumo au mfumo wa klabu aliokuta.
So mfumo wa wachezaji kwenye mfumo wa klabu ambao wao wanauelewa, mwalimu kumpa nafasi yake wanampa 25%, ambayo sasa hiyo 25% ni kuondoa lawama kwamba nitakapofanya vibaya asije kusema kwamba hii timu mimi sikusajili.
Okay.
Uelewa? Yaani hawa wachezaji watatu wanne atakaosajili, uongozi utamjumuisha kwenye 75% ambazo sasa hizi 75 ulihusika.
Ulihusika nawe.
Hizi 25 tulikubaliana. Si unanielewa? Kwenye huo muktadha mimi nitakwambia sio Yanga,
Umesema unaizungumzia ligi zetu.
sio Prisons zetu, umeelewa? Al Ahly wakati wanamchukua Riveiro alimsajili nani?
Yeah.
Hajamsajili mtu, kakuta tayari kuna wachezaji wapya 6 wameshasajiliwa. Wakamwambia mzee, timu hii hapa tunakwenda Club World Cup na tunataka matokeo.
Pitso akapewa Miquissone.
Pitso akapewa zake. Pitso alileta demand ya wachezaji wanne, wakamwambia hapana, tutamchukua
Konde Boy.
Star wa South Africa, tutamchukua na huyu ambaye umesema mwanao huyu tunamchukua kwa sababu alituthibitishia kutudhalilisha Dar es Salaam. Unaelewa? Lakini otherwise tungemletea ugumu pia.
Hukumu
Kwa hiyo wewe ndio unajua unamtumiaje. Wakamletea pale, wengine wakamletea. The same to Benchikha. Akati anapewa experience ni Tunis, yeye alidemand wachezaji wawili. Kwa jamani, nileteni hawa wanaume wanacheza FAR Rabat na wataka. Akaambia subutu, sisi tuna watu ambao wana ubora kuliko huyo, wewe tupe si matokeo. Na ndio maana Benchikha na Esperance Alikuwa anapata matokeo, alafu mashabiki wakasema huyu mzee anapata matokeo lakini sisi hatufurahii kabisa anachokifanya.
Timu gani?
Unanielewa? The same to Robertinho, maisha aliyoyaishi akiwa na Simba.
Yeah.
Unaelewa? Yaani mtu akikuelezea takwimu za Robertinho akiwa na Simba, alafu ukaenda ukaiambia dunia eti huyu mwalimu alifukuzwa.
Kafukuzwa.
Yaani hata walimu wakubwa, matechnician, yani wanasema kwani hii timu ilikuwa inataka kuwa mabingwa wa nini?
Umesema wanani wakubwa? Umesema wanani wakubwa?
Nani?
Umesema walimu wakubwa au makocha wakubwa?
Makocha wakubwa. Umeelewa?
Sio walimu.
Yaani sio walimu, makocha wakubwa duniani. Wanasema haiwezekani. Lakini ni nini? Lakini wenye timu yao kila wakitazama timu ni kweli, lakini wanaona hapana. Na ndio maana naungana na kauli ya of course siungani naye sana, Shauring Bartlett ambaye alitolea mfano Mamelodi kwamba inaweza kuchukua ubingwa hata kama haina kocha kwa sababu ya mkusanyiko wa quality ya wachezaji waliokuwa nao. Nafikiri alishindwa kuwaheshimu taaluma ya walimu.
Safi.
Lakini so far nachotaka kuambia Nyembela,
Taaluma ya walimu au ya makocha?
yaani kwenye hiyo taaluma alishindwa tu kuheshimu hiyo taaluma. Lakini kimsingi ni kwamba hizo 75% ambazo viongozi huwa wanafanya usajili, ndio maana Young Africa unasikia wamefanya usajili wa 95%, bado 5%.
95. Basi tuliache hilo, halijafa. Mjadala bado upo na utakuwepo tena, lakini tukumbushane yale ambayo tuliyapata jana. Mkuu wa msafara kikosi cha timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars Hawa Mniga ameeleza maandalizi kuelekea mchezo wa pili wa kundi C na kombe la mataifa ya Afrika dhidi ya Afrika Kusini. Mchezo huo utachezwa Ijumaa wiki hii kuanzia saa 4 kamili usiku kwenye mji wa Oujda nchini Morocco, na utaonyeshwa moja kwa moja mbashara Azam TV kupitia channel Azam Sports 1. Sasa tumsikize kwanza Hawa Mniga alafu tutarejea hapa.
Vijana wanaendelea vizuri na wamerudi kwenye mazoezi, wana morali ya kutosha. Hatukufanya vizuri kwenye mchezo uliopita kwa sababu tulishindwa kwa goli moja, lakini tunaamini wote ulikuwa ni mchezo. Kwa sasa hivi wamerudi kwenye mazoezi, tunajiandaa kwa mchezo utakaofuata dhidi ya South Africa. Hawa ni watoto wa matokeo ya kwanza walioumiza, lakini yalishatokea. Kwa tunarudi chini, tunaangalia tulikosea wapi, na wenyewe wanajitathmini. Mwalimu amefanya kazi yake, tumewarudisha kwenye mahali wanapotakiwa kuwa. Kwa hiyo sasa tunasonga mbele, ya nyuma yalishapita. Tuko vizuri kama unavyoona, watoto kambi inaendelea vizuri, wako kwenye afya nzuri, mazoezi wanakwenda kwa wakati, wanapata lishe inayotakiwa kupatikana, na tunawapa moyo, maandalizi yako safi, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutusimamia. Tunaomba Watanzania waendelee kutusapoti kwa sababu tunaamini ushindi wa Twiga Stars ni ushindi wa Tanzania, na kama sisi tutaungana kama taifa kwa ajili ya kutakia Twiga Stars ushindi, ina maana tunataka taifa letu lishinde.
Well, ni mkuu wa msafara huyo Bi Hawa akiwa anaweka ya kwake. Faraji, umemsikia mkuu wa msafara na tumeona mchezo wetu wa kwanza jana. Tulikuwa na mjadala mkubwa sana hapa na Rashidi na Deo kuhusiana na timu na philosophy ya timu, lakini kinachozungumzwa hapa walau katika ile eneo ambalo lilikuwa linazungumzwa kwamba limepwaya zaidi, kuna wachache wanarejea.
Mbele pale.
Hiyo ni kutupa hope kwamba mchezo huo tutaweza kucheza kwa performance ya juu. Unajua kuna kile ambacho nakizungumza Rashidi siku zote pamoja na Faraji. Kuna nyakati ukweli unakuwa unaumiza kwamba kuna swala mtu anaweza akahoji kwamba kwa jinsi tulivyocheza na huyu tunavyocheza naye, yule jinsi alivyokuwa na huyu ambaye tunaenda kukutana naye. Sasa hapa tumesikia mkuu wa msafara akizungumzia kwa upande huo. Tujasikia coach akizungumza vipi. Lakini kwa kile ambacho umekiangalia na timu ambayo tunaenda kukabiliana nayo, kwa yale ambayo tulikuwa nayo mechi iliyopita, wapi tunaweka uzani wetu?
Ngumu kwetu. Mechi ngumu sana kwetu kwa sababu ni ngumu, iko wazi.
Acha uoga.
Ametaka kuzungumza kweli wake.
Banyana banyana
Kwa hiyo Rashid unamkataza asizungumze kweli wake.
ni ngumu sana kwetu. Kwa sababu gani unajua nasema ni ngumu? Ni ngumu kwa sababu kwanza unacheza na timu ambayo ndio bingwa mtetezi. Lakini kuwa bingwa mtetezi tu haitoshi. Ni timu ambayo kwenye haya mashindano ya WAFCON ambayo yalianzishwa 1995 mara tano ameshakuwa nafasi ya pili.
Yeah.
Yaani mara tano katika vipindi hivyo vya mashindano, yani tangu 1998.
Mara? Okay.
Alafu plus hiyo ubingwa wao wa 2022. Moja kwa moja inakupa picha kwamba ni timu ambayo imejitosheleza. Sio kwamba miaka hii mitatu minne tu nyuma, yani kwa muda mrefu ni timu ambayo tayari ipo kwenye ramani ya mpira wa Afrika na dunia. Jambo la kwanza hilo. Lakini jambo la pili, swali lako la msingi ambalo unarudi sasa kwenye mechi yetu ya kwanza, kwamba unaweza ukatoa matumaini mazuri, lakini unacheza na mpinzani wa namna gani?
Alafu ulicheza na mpinzani wa namna gani kwenye mchezo wako wa kwanza? Ndio unarudi unaangalia mechi dhidi ya Mali, namna ambavyo timu ili display. Moja kwa moja mimi kwangu nafikiri ule ndio mchezo ambao kama tungekosa alama tatu basi tupate moja. Lakini kwa ule wa kwanza
Ulikuwa ni mchezo huu hapa.
Huo hapo.
huu hapa huu ambao tulipoteza kwa goli 1-0. Kwa nini? Kwa sababu mpira ulikuwa unaonekana, yani hata ukae kama unaona huo uelewa mkubwa wa mpira, lakini unaona kwamba hii timu kwa inavyocheza kama tunaweza kwenda nayo sawa. Kwa bahati mbaya hatukuweza kupata alama hata moja. Mechi imeisha. Mechi imeisha, maana yake kocha anachoenda kwenye kiwanja cha mazoezi ndani ya huo muda mfupi ni kusahihisha makosa ambayo yalisababisha nyinyi muweze kupoteza. Kwa mfano goli hili hapa, second ball inadondoka, anaokota mpinzani ndani ya box. Ukiangalia kuna wachezaji wangapi wa Twiga Stars ndani ya box ambao walikuwa kwenye muundo mbovu ambao mpira wa pili anafunga mpinzani. Maana yangu kwamba hao makosa madogo ambayo yalitokea ambayo yakaleta shida, unaenda kucheza na timu ambayo
Na kulikuwa kuna collection ya makosa kama haya mengi sana katika ule mchezo.
ndio maana yake hapo ukiongelea hivyo ndio unarudi sasa kwenye mpira wa miguu ambao una maeneo matatu ambayo unaweza ukaadhibiwa. Kuna individual mistake, group mistake na team collective. Yani wote 11 mmehusika kwenye makosa hayo ambayo nyie mmeadhibiwa.
Makosa.
Lakini kinyume chake mkifanya vizuri, ukifanya wewe Nyembera kwenye timu yako wewe individually, maana yake ni individual tactic kwamba wewe umetupa matokeo, ama kikundi cha watu watatu kimepasiana ameenda amefunga goli, ama timu yote kwa ujumla imetupa goli. Kwa hiyo hiyo kinyume chake ndio faida. Sasa ukirejea aina ile ya makosa, unacheza na mpinzani wa namna gani? Kwa mfano umeenda kuboresha, lakini kwenye kiwanja cha mazoezi mnafanya vizuri, lakini ikija kwenye mechi second balls, labda mipira ya juu wanawini wapinzani, yani kama watu wa kwanza kuwini, maana yake moja kwa moja utaadhibiwa. Lakini unacheza na mpinzani ambaye tayari hana pressure, anacheza akiwa ana wachezaji ambao wana experience zaidi labda kuliko wewe. Mfano mdogo ni kapteni wao yule Jeni, tangu 2012 yuko timu ya taifa, miaka 13 mpaka sasa hivi unaongelea kwamba yeye sasa hivi ndio amevaa kitambaa. Unaweza kunipa picha kwamba amepita AC Milan, Sassuolo. Yaani ni mtu ambaye ameshiba kwenye uzoefu, alafu anakuja kucheza na timu ambayo na aina ile ya makosa alikuwa anawaadhibu wachezaji wakubwa nje ya bara la Afrika. Moja kwa moja unaona kuna ugumu. Sasa ugumu huo kwa mwalimu anaweza akaongea namna kwenda kukabili. Unaweza ukapata maoni ya mtu, lakini kocha moja kwa moja, kwa sababu yeye ndio expert, idea ambayo anaiona jinsi ambavyo Banyana Banyana wanacheza na sisi ambao labda tutaingia, kunapaswa kufanya vitu gani?
Sasa hilo la kocha, Rashid jana alitoa maelezo hapa, na Rashid, nimerudi jana nyumbani nikafikia hivi, kwa nini nimeondoka sijamuuliza hili? Bahati mbaya sana uliondoka, yani ulipotea kwangu, yani nisingeweza kuliuliza hapa, lakini inabidi tu niliulize.
Kwa hiyo nauliza leo.
Umezungumzia, kazungumza Faraji sehemu nzuri sana kwamba katika sayansi ya ufundishaji kwa sasa ni benchi la ufundi, video analysis, mchukua takwimu, sijui nani, wote wanahusika katika hilo.
Yeah. Yeah.
Moja jambo hapo liligusia sana jana, umezungumzia kwamba unahisi kuna mzigo ambao unanyima ile nafasi sasa kwa coach kuweza kupambanua hao wachezaji, kwa maana kwamba ametoka nao tokea under age, anakufundisha vikosi vyote vitatu vinne.
Yeah. Under 15, 17, 20, senior team.
Kwa hiyo hapo unajiuliza mshauri wake ni nani? Lakini swali langu mimi ni kwamba amezungumzia wachezaji wazoefu.
Yeah.
Nimeona wachezaji wazoefu kama wakina Fatuma Isa, Fet Dancer na nani, ambao na uhakika sio watu wa kutetemeka kuingia uwanjani.
Yeah. Yeah.
Lakini toka game zile za Chamazi mpaka tunaangalia game ya juzi sijawaona wakicheza.
Yeah.
Sasa Faraja amegusia jambo la uzoefu katika michuano kama hii, na ukienda kucheza na timu yenye uzoefu ukafanya makosa wanakuadhibu hapo hapo.
Yeah. Very true.
Rotation, sisi hatuko katika kambi, hatuko katika mazoezi, huyo uwaga sipendi kuwalaumu makocha. Lakini kwa kile ambacho unakiangalia, una imani au unahisi kwamba kuna rotation inatakiwa kufanyika katika baadhi ya maeneo ili kuweza kukabiliana na hali hiyo?
Big time. Kwenye mjadala wetu wa makocha na walimu. Sasa huu mwalimu.
Kwa nini bwana si kocha bwana?
Sasa huu ni mwalimu kwa sababu gani? Anaishi kwenye kipindi cha ulezi toka under 17. Kwanza toka under 15, unakuja under 17, anakuja under 20, anakuja senior team.
15.
Unaelewa? Huwezi kuwa by professional coaches. Hapo unakuwa mwalimu. Manake unamjua mchezaji kuanzia namna ambavyo anaamka, Anakula, makuzi yake na nini. Inapofika kwenye hatua ambayo sisi wadau wa mpira tunaamini timu yetu ni bora ikitengenezwa na partnership ya Nyembela na Mustafa, alafu mwisho wa siku tunamwona mbona Nyembela hayupo, Mustafa hayupo, unaelewa? Sisi tunapata maswali, kumbe wewe mwalimu hao wachezaji pengine wame misbehave, umeelewa?
Umekuwa mzazi sasa hapo.
Sasa wewe umegeuka kuwa mzazi, sio kocha, kwa sababu kocha
Hapo hapo wakati unaendelea hapo hapo, naomba usimamishe hapo hapo kwanza, alafu utarudia vizuri.
sawa.
Faraji, unakubaliana kwanza na hicho kwanza cha Rashid ambacho anakizungumza hivi sasa?
Angemaliza, amalize.
Kweli?
Yaani kuna point kubwa anaenda kuimaliza.
Kwamba
Kwa sababu gani? Kocha akiambiwa nimekosea, maana yangu ni kusema sawa, tufanye kazi, sio kutaka mazingira ya kuonyesha kwamba labda wewe una kitu moyoni.
Ndio.
Maana yangu kuna fursa ambayo moja kwa moja kama mchezaji ataikosa kwa sababu ya vitu ambavyo labda vinaweza vinatokea vya kawaida kama binadamu nje ya nini ya kiwanja. Na hapo ndo tunarudi sasa kwenye mazingira ya uhalisia wa mpira kwamba discipline, yani nidhamu ni sehemu moja ambayo inapaswa kuangaliwa zaidi, kwa sababu ni moja ya factor of performance. Yani mradi wewe uweze kuwa bora ama kuperform vizuri, lazima uwe nidhamu. Hii sio kwenye mpira wa miguu tu, hii ni kokote kwenye maisha yako, yani maisha ya binadamu, kwenye kitu chochote anachofanya.
Kokote kwenye maisha ya kawaida.
Akiwa na nidhamu nzuri, basi tegemea kuona kitu kizuri. Sasa inapotokea changamoto nyumbani, pia kuna watu tunakoseaga, ile mzazi anafanya hivi, mambo yanaisha. Sasa ikitokea kocha, inatokea changamoto ya namna hiyo, alafu kwa bahati sasa isiyo nzuri akang'ata meno, maana yake kuna vitu vikubwa ambavyo tunavikosa. Mfano ni mchezaji bora asiwepo kwenye mechi kutokana na sababu acheze mtu mwingine ambaye unaona kabisa labda uwiano wa moja kwa moja wa kiwango hauendani. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu tayari uliamua kumtoa kwenye nini? Kwenye malengo yako, kwa sababu hiyo changamoto. Sasa nafikiri kwa alichokuwa anamaanisha Chidi, angeendelea zaidi kwenye yale mazingira ambayo anaenda, na kuna point ambayo nafikiri hichi ambacho mimi nimekiona inawezekana kama hapa ni sababu moja wapo ambayo sio yenyewe moja kwa moja inaweza tokana kuanguka.
Okay. Rashidi, nilikuwa nimepitia hapo sababu nzima nilikuwa nataka nimsikie kwanza Faraji katika hilo, kwa sababu tulianza mjadala na sasa nikurejeshee kijiti ili uweze kukamilisha hilo ambalo tumelizungumzia katika unasema upangaji na kuendesha timu.
Yeah. Faraji. Ndio. Yeah. Kocha always ana act kwenye professionalism. Kocha ana act kwenye professionalism. Lakini manager anaweza mwalimu anaweza kuact kama mzazi na anaweza kuact kwenye professionalism. Kwenye kile ambacho wewe unaiona timu ina display uwanjani. Timu ikiwa chini ya mwalimu utaona kuna mazoea na tabia binafsi kati ya mwalimu na wachezaji wake.
Ndio.
Lakini coaches yeye hataki kujua tabia zako ni zipi. Yeye anataka kujua what do you have ambacho wewe utampa. Unaelewa? No matter what. Ndio maana itafika hatua Nyembela unaweza ukaenda zako usiku ukatoka ukarudi kesho asubuhi ukaja kwenye sessions ukafanya, wachezaji wengine wakacomplain kwamba Nyembela anatoka sana, unaelewa? Lakini mwalimu majibu yake atawaambia sawa, alitoka, lakini kwenye dakika 90 alizocheza ameassist 2, amefunga goli 1, ndio mchezaji ambaye anaongoza kwa interception au anaongoza kwa blocking au anaongoza kwa kupiga pass completely, unaelewa?
Kanipa zaidi.
Niambie wewe ulitaka mimi ni behave kwa namna gani kwa huyu mchezaji? You get?
Okay.
Sasa kwenye mazingira ukizungumzia kwa Twiga, ndio maana nakwambia kwangu mimi mchawi mweusi simuoni kama ana act as a coach, ana act kama mwalimu, kwa sababu hawa wachezaji ametoka nao from scratch. Hakuna mtu alikuwa anawajua, ni yeye anakuja nao.
Kwa unahisi baada ya mashindano ufanyike mchakato wa kuangalia timu hizi zinagawanyika kwa vipi.
Yeah. Of course. Yani hilo sio jambo ambalo tokeo tuwaombe.
Yeah,
Yaani hiyo ni jambo linatakiwa liwe la lazima.
Eh?
Yaani hiyo ni jambo la lazima.
Yaani wavunje wapeleke mfumo huu.
Waanze upya, yes, yani waanze upya, yani kwamba bana ifike mahala hii level tunamhitaji mwalimu.
Hapa Edna Lema, hapa Chabruma, hapa Mwasikili.
Hapa nani, hapa nani, hapa nani, mpaka huku, mpaka kwenye senior team. Nafikiri kama hayo ni maoni yangu, Haya ni maoni yangu.
Okay.
Kama hatutafanikiwa kwenye hii WAFCON, umeelewa? Sio mbaya tukitafuta hatua nyingine ya kimawazo kwenye dressing room, kwa maana ya kufanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi, kwa sababu sisi tunahitaji kuimprove sisi kama taifa, si unaelewa? Umegusia jambo zuri, umemzungumzia Fatma Densa. Hakuna mtu ambaye afahamu uwezo wake, ni versatile player, anacheza kiungo, anacheza fullback, unaelewa, amekuwa akitumika kwenye position tofauti tofauti. Lakini hii pia fursa ametuonyesha huyu huyu mwalimu kwamba kwenye hiyo national team amemtumia kama fullback, amemtumia kama kiungo, amemtumia kwenye maeneo tofauti, na kwenye klabu yake pia amekuwa akihudumu hivyo.
Kote.
So unapoingia, unapoitazama Twiga Stars namna ambavyo ina display, unasema no, mbona kama hapa tulihitaji kumuona Fatma atufanyie kitu, si unaelewa? Sasa majibu tunakuwa hatuwezi kupata kwa sababu anayeliongoza benchi la ufundi ni mwalimu ambaye anamjua Fatma Densa from beginning, unaelewa?
Bas. Kwa hiyo wewe maoni yako ni kwamba baada ya Hige, baada ya WAFCON
Yeah, inategemeana. Yaani kama hatutafika finali au hatutakuwa mabingwa, na sioni nafasi ya sisi kuwa mabingwa, umeelewa? Tufanye mabadiliko kwenye benchi la ufundi. Yaani at least aje mtu mwingine aje kuadi kitu kipya kwenye dressing room na mawazo ya wachezaji, wapate elimu nyingine mpya, alafu tuangalie position ambayo tunaweza tukampa mchawi mweusi, either awe ni sporting director upande huu.
bas hamna tabu. Mimi Rashid nimekuelewa. Unajua kuna siku nyingine kesho kabla ya game ya saa 4. Kwa na uhakika utakuwa umekusanya vingi na uchunguzi wako utakuwa umegundua, kwa sababu umemzungumzia Fatma Dansa katika ripoti za wale wagonjwa tukusikia kama mgonjwa.
Inshallah.
Kwa hiyo na kuachia kazi na Faraja na Deo muweze kujua kwamba kuna wachezaji wengine wenye matatizo. Si. Kwani sisi tuko kambini?
Inshallah, inshallah,
Sawa sawa sawa.
Si ndio kazi ya uchambuzi
inshallah.
Nimepokea hiyo.
Ndio.
tujiridhishe, au vipi bwana?
Ndio.
Nimepokea.
Kwamba unaweza ukazungumza kitu kumbe kuna sababu ya msingi. Umezungumza sababu nyingi, nidhamu na vitu ambavyo hata wewe uungi mkono. So umesema stand wafungiwe kwa utovu wa nidhamu.
Yeah, of course.
Aha, na wale ma stewards ambao wanafanya vurugu.
Ndio.
Sawa. Sasa jana hapa tuliweza kuangalia ujumbe wa shirikisho la soka barani Afrika CAF wakitembelea viwanja vyetu kwa ajili ya kukamilisha yale maandalizi ya kuelekea michuano ya CHAN. Na jana naibu waziri wa michezo Hamisi Mwinjuma aka Bwana FA ametembelea viwanja vya Benjamin Mkapa pamoja na Gymkhana katika kuhakikisha nini kimeendelea. Na amesema kila kitu kimetimia kwa 100%. Double K Hadija Khalifa anatupa ripoti.
Ni mwendelezo wa ukaguzi wa viwanja mbalimbali kuelekea katika mashindano ya CHAN ambayo yatafanyika kuanzia Agosti 2 mpaka Agosti 30 hapa nchini Tanzania.
100% tuko tayari kuandaa hata mashindano wakisema kwamba yanafanyika kesho, sisi tuko tayari kuandaa kwenye upande huo wa miundombinu. Na mambo kadhaa ambayo tulikuwa tumekwama nayo, yani hatukuwa tumeyamaliza kipindi cha nyuma, wiki mbili tatu zilizokuja hapa zilizopita na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa hivi mnaweza kuona yote yamekamilika. Nyinyi ni mashahidi, na naamini katika nchi zote tatu ambazo zinaandaa mashindano haya ya CHAN, sisi tutakuwa namba moja kwenye upande wa miundombinu ya michezo.
Lakini pia mapema hii leo, naibu waziri wa sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma amepata fursa ya kutembelea uwanja wa Mkapa ambapo amekagua miundombinu mbalimbali ikiwemo eneo la uwanja, lakini pia eneo la mabafu, eneo la kubadilishia nguo, bila kusahau maeneo mengine muhimu. Viwanja vinavyotarajia kutumika katika mashindano haya ni Benjamin Mkapa kama uwanja mama, lakini pia uwanja wa Amani kule visiwani Zanzibar. Lakini pia viwanja ambavyo vinatarajia kutumika kwa ajili ya mazoezi ni ikiwemo uwanja huu hapa wa Gymkhana, uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, bila kusahau uwanja wa Chuo cha Sheria. Nikiripoti kutoka hapa katika uwanja wa Gymkhana Posta jijini Dar es Salaam, Hadija Halifa, Azam Sports.
Well, hilo ni ambalo tumeweza kulisikia ukimsikia Hamisi Mwinjuma pamoja Jana tulimsikiza vizuri katibu wa BMT Neema Msitha ambaye yeye anasimama pale kama CEO, kwa maana ya kwamba maandalizi yote yeye yako kwake, alafu ripoti ndio zinaenda maeneo husika. Lakini hapa nianze hapa, hapa pataharibika. 100%. 100% mambo yamekamilika.
Yes, ni furaha kubwa kuona kwa 100% jambo limekaa vizuri, kwa sababu ukiangalia na muda ambao umebaki kuelekea mashindano ni almost wiki tatu tuseme.
Ni furaha kiasi gani?
Kwa hiyo kama ingekuwa chini ya 100%, moja kwa moja ungesema da, mbona kama mambo sio mazuri kuelekea mashindano ambao ni makubwa kwa ngazi za timu za taifa kama namba 2.
Hivi sorry, hii ni nini? Dressing room. Hii ni nini?
Tamuuliza Hadija aliyeingia mle.
Kwa hiyo maana yangu
Wako watakupigia swali la mtego, sisi tukuwepo hapa. Wewe mwenyewe unauliza.
ndio maana tupo hapa, si ndio?
Wote tuko hapa, anakuuliza pale ni nini?
Mbona unaniuliza mambo ya nje?
Yes, kwenye kutazama si tunatazama wote. Mimi macho yangu yameshinda kugundua mule ni dressing room au ni
Makabati ya kuwekea nguo na vifaa vya michezo. Pale zinaning'inizwa jezi pale. Unaona hapo? Na
Sawa,
manake dressing room.
pale chini pale ndo mchezaji anakaa kwenye ile kama unaiona sofa ile.
ndio dressing.
Yaani mchezaji anakaa, jezi yake inaning'inizwa pale juu.
Mambo ni mazuri.
Na juu kabisa kuna kabati la kuweka vitu vyake.
Okay.
Kwa jinsi nilivyogundua mimi, kwa uzoefu wa viwanja vyangu.
Kwa hapa hapa tulivyoona, uko vizuri sana.
Yeah. Naam, Faraji.
Ya, kwa hiyo maana yangu ni kwamba kila kitu kiko sawa, tunategemea sasa kuona. Kwa sababu haya ni mashindano makubwa, unajua ukiondoa CHAN, nani AFCON, haya ni mashindano makubwa ya pili kwa ngazi za timu za taifa. Kwa hiyo tunategemea pia kwenye sehemu ambazo ni za msingi kuona movement, kwa mfano viwanja vya kufanyia mazoezi, viwanja vya kuchezea hizo mechi, tunaona ni daraja gani, kwa sababu ukiondoa hapa sisi pia 2027 tunarudi kwenye mashindano mengine ambayo ni makubwa namba 1 kwa timu za taifa.
Maboresho yanazidi.
Kwa hii hapa ni kama inaenda kuwashtua watu kwamba hawa watu ambao hizi timu ambazo hizi nchi ambazo moja kwa moja zinaandaa AFCON 2027 kwenye hii CHAN wanatupa kitu gani? Kwa hiyo kuna notes watu wataondoka nazo kwenye haya mashindano. Sasa kwenye kuondoka nazo maana yake maandalizi ndio kama haya nje kwamba mmejiandaaje. Baada ya mashindano kuna ripoti, kabla tutapata ripoti, lakini wakati mashindano yanaendelea kuna vitu vitaonekana. Kwa hiyo kwa kukamilika kwa 100% moja kwa moja kunatoa uhalali kwamba tupo tayari kwenye haya mashindano ambayo yanaanza mwezi wa 8.
Safi.
Yes.
Hujatamani Rashidi kuona na amani iko kwa kiasi gani? Tumeshaiangalia kwa hapo nyuma. Napata day 2 ya ripoti ya uwanja wa Taifa. Unatamani kujua amani kwa sababu jana nilikuwa napitia maeneo yangu nikaona, nafuatilia page ya Shirikisho la Soka Kenya KFF. Na nimeona jinsi ambavyo wamekuwa wakizungumzia uendaji, isipokuwa hii rapsha ya nje kidogo inaonekana kuondoa ile nguvu ya michuano hiyo kwa pale, hata kale kanafasi wanakafikia sasa. Kama haya mambo yanaendelea, huenda tena ili gomba likarudishwa Tanzania ili kukamilisha haya mashindano.
Yeah, unajua kuna kwenye hichi ambacho nimejifunza kwenye ufuatiliaji wangu kwenye haya mambo ya ukaguzi, hususan wa facility ambazo zinatakiwa zitumike kwenye mashindano ya CHAN.
Faida hiyo ikipatikana inakuwaje?
Nimegundua kitu kimoja, sijui nitawashawishi kwa kiwango gani na wanaonisikiliza. Tumeonyesha mapungufu makubwa sana kama Afrika Mashariki.
Mapungufu? Okay.
Umeelewa? Tumeonyesha mapungufu makubwa sana. Yaani hizi hatua ambazo zinafanyika sasa hivi tulitakiwa tuanze kufikiria hatua za namna ya kwenda kuzindua. Tutazinduaje? Sio kuja kuthibitisha tuko tayari kwa kiwango gani. Si unanielewa?
Yaani ulikuwa unataka uanze kuona sasa hivi rehearsal zimeanza za ufunguzi.
Yaani ni vitu gani vitahusishwa navyo na nini na vitu vya namna kama hiyo. Utayari wa mapokezi wa vitu vya namna kama hiyo, kwa sababu hizi majuma yalosalia ni machache sana, yani kwa mamlaka zetu kuja na kututhibitishia kwamba tuko tayari.
Sahihi.
Kwa hiyo wewe ulichoridhika nacho ni kwamba facility wise, kwa maana kwamba viwanja, sehemu za mazoezi nini viko vizuri.
Tulipaswa kuwa
Lakini je, wageni watakuja maeneo gani? Watapitia barabara gani?
Wapi tunafanyaje?
Njia gani?
Awareness itakuwaje nje ya mataifa yetu sisi Afrika Mashariki?
Hiyo mimi nadhani Rashidi, umeliongea, nadhani tukaongea na producers waweze kuwasiliana na katibu Kwa maana kwamba Neema Msitha tukimpata tunaweza tukapata majibu yote.
Mm.
Unajua ni swali hata mimi najiuliza ndani, yaani sio wewe tu, natamani na naogopa kuongea kwa niaba ya kitu ambacho sikifahamu.
Mm.
Inawezekana tayari ipo, inawezekana kuna kampuni inayofanya hivyo, inawezekana tayari.
Mm.
Jana tuliongea hapa vijana kama kina Kuda Basho wa diplomasia, maana tunajua watu wengi wapo wanaongea Kifaransa, wanaongea Kiingereza na wanasema kiuchumi mara nyingi mambo haya yakitokea ni fursa
Eh. Eh.
Ni fursa
kwa wale wanafunzi kupata dola 100, dola 200 kwa siku.
Mm. Mm.
Kama African Football League unakumbuka ilivyokuwa.
Watu waliokota kaka.
Watu walikuwa wanakwenda wakimaliza tu yeso wanaingia pale wanasainiwa, sio kwamba usubiri siku ya mwisho.
Mzigo Unajua na ndio maana sasa mimi kwenye uchunguzi wangu na ufuatiliaji wangu pengine tuna highlight zaidi Tanzania kwa sababu ndio ambapo imeonyesha kwamba hapa kuna amani ya kujitosheleza tofauti na hao wenzetu wengine.
Ilikuwa ni pale pale. Sasa wewe ni kuonjesha.
Lakini Kenya, ukiangalia Kenya, wao wamepewa nafasi ya ku close mashindano, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini ripoti zinaleta mgagasiko, yani mbona kama hawako tayari kwa kiwango hiki. Uganda, mimi nilienda mbali nikafuatilia siku ambayo tunatangaza bajeti ya masuala ya fedha, ilikuwa ni siku hii ambayo tulifanya Tanzania siku ile Mwigulu Nchemba anamwaga maneno, Kenya walikuwa wanamwaga maneno, Uganda walikuwa wanamwaga maneno.
Usalama zaidi. Wakati tunafunga. Ndio. Kenya na Uganda.
Kenya bajeti likavurugika, fujo zikatokea. Kwa hiyo hata kiwango ambacho kilitakiwa tukisikie wameandaa kwa kiwango gani kufanya maandalizi hatukusikia, ila zikaja tu bajeti za partial partial kwamba taarifa tu. Uganda bajeti yao ilikuwa iko chini sana, unaelewa, ilikuwa iko chini sana, ilikuwa almost kama dola, nafikiri walitenga dola 600,000 something, unaelewa, ambapo sisi tulienda mbali zaidi, yani bajeti yetu ilikuwa ni kubwa zaidi. Sasa 600,000,
Umeweka bajeti ya laki.
dola,
Dola 600,000 Uganda.
dola 600,000, dola 600,000 Uganda, unaelewa. Sasa nakwambia, yani mimi sasa kwa ukurungwa nilokuwa nao nikajiuliza, Uganda amekaa kimya muda mrefu, hii budget inawezekana viwanja vyao viko tayari,
Mbona ndogo sana ile?
yaani vingi bora kuboresha
manake hii budget ni ya kumalizia tu vitu vidogo vidogo.
Sio na Nambole tu. Uganda na uwanja mmoja tu Nambole.
ina Mbole
Nikasema hii bajeti yao ni ya kumalizia vitu vidogo vidogo, pengine sisi tumekuwa tuna bajeti kubwa kwa sababu pengine tulikuwa hatujaanza kabisa.
Inawezekana Nambole wameanza kutengeneza muda mrefu hata kabla hii issue ya CHAN na AFCON haijaja.
Si unaelewa? Na ndio maana nilivyozipitia zile bajeti za serikali mwenyewe nikanafanyia tathmini ya kwamba hawa mbona kiwango chao ni kidogo sana, si unaelewa?
Nikwambie kitu Rashid, umeweza kutushika sikio.
Yes. Mm.
Sasa itabidi uipitie vizuri.
Mm.
Tutamtafuta pia Peter Otai angalau tuweze kupata kile ambacho kipo kesho.
Mm. Mm.
Na Musonye yuko tayari, tunaweza tukafanya naye interview hata kesho ili tuweze kwenda naye.
Mm. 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 Mm.
Kama tukimkosa Musonye
Vizuri eh.
itakuwa vizuri
Mm.
tutampata CEO Mike Rabai ili tuweze kupata sasa uhakika wa hiki kinachoendelea kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki.
Mm. Yeah.
Lakini
Kwa sababu kuna tetesi ilikuwa inasadikika kwenye maandalizi ya CHAN. Tetesi ndio maana nakwambia nilibidi nifanye utafiti wangu binafsi, yani nini kinaendelea Afrika Mashariki. Kuna tetesi tulitakiwa tunyang'anywe sisi hata kufanya ufunguzi kwa sababu ya kutokuwa
basi subiri kitu. Tutajihakikishia hilo swali. Tutapata wale wa kamati ya maandalizi wote watatu tutawapata na tutaenda nao. Lakini ni so far ni jambo la kujivunia kusikia kwamba tumefika kwa 100% ambayo imekwenda hapo naibu waziri.
Tumefika 100 kwa mujibu wa naibu waziri.
Na uhakika kwa kauli hiyo basi bado tutaenda mbele zaidi kuweza kuelewa hayo maeneo mengine, na sisi kama TV ambao tuko part katika production hiyo kuweza kufahamu na kuhabarisha umma katika maeneo ambayo yatakuwa rafiki na njia ambazo zitatumika kwa ajili ya watu kwenda uwanjani na maeneo mengine ya kufurahia CHAN. Hii ni furaha kubwa sana. Kama hujawahi kuhudhuria michuano hii ya CHAN, mimi nilikuwa katika sehemu ambayo naongea Kiingereza inaitwa Limbe huko Kamerun. Kila ukitoka nje ya hoteli kuna kifaru kinapita.
Na mabomu lilindima.
Na mabomu yalikuwa yanalindima pale Boko Haram kwa sababu ni boda ile. Boko Haram wako pale. Kwa hiyo na experience kubwa sana.
Siku ya pili tunaona ripoti bana, tumesikia mshindo.
Kitu kimelia hapo nyuma yangu hapo. Kwa hiyo kuna hizo experience ambazo zipo. Kwa hiyo kukaa katika amani, nchi ya amani kama Tanzania, na ukiambiwa 100% imekamilika ni sahihi.
sahihi kabisa, jambo jema
Rashidi, usiombe. Lakini katika hili sasa twende katika pilau mwanangu.
Unajua kuna supu, kuna pilau, kuna nini, yani kwamba kuna ile sijui wenzetu tradition wanaita nini, kwamba kuna mila ambazo zinatumika desturi, kuchinja kitoweo, kusema asante, kuna kuchinja kitoweo kuweka mambo sawa, kuna kondoo mweusi, kondoo mweupe, lakini Fountain Gate kuweza kurejea, hii bwana uongozi umewashukuru sana mashabiki.
Eh. Eh. Mila na desturi. Eh. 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 Kusalia.
Unaelewa hivyo mashabiki. Sasa na anayeleta taarifa, jina la pili lisiku nani sasa lisikufanye uanze kucheka.
Yeah. Okay. Sawa.
Bwana Isambuzi, tupe taarifa Manyara.
Sherehe za kubaki ligi kuu ya NBC Tanzania bara zinafanyika hapa kunako dimba la Tanzanite Kwaraa, ikiwa ni shukurani kwa uongozi wa Fountain Gate FC kwenda kwa mashabiki wao hapa mkoani Manyara.
Pilau la Asante lilikuwa ni kwa ajili ya watu wa mkoa wa Manyara, watu wa Babati na mashabiki wa Fountain Gate. Lengo hasa lilikuwa ni kutoa shukurani kwa kila ambacho wametupatia ama kutufanyia kwa msimu huu. Sapoti yao ilikuwa ni kubwa sana. Walihakikisha kwamba nyakati zote ambazo sisi tunacheza hapa mechi zetu, na wenyewe wapo kusupport, wapo kuhakikisha nawatia nguvu vijana. Kwa tukasema leo tualikane hapa na baadhi ya viongozi wa kidini ama kiimani kufanya dua, maombi na kuagana kwa pamoja. Bado tutaendelea kuwepo Manyara. Nafahamu ipo minong'ono mingi huko nje, wapo watu ambao wanaamini pengine tutaondoka Babati na kwenda sehemu nyingine. Mimi niwahakikishie watu wa Manyara na mashabiki wa Fountain Gate kutoka hapa Babati kwamba Babati ni eneo ambalo sisi tumelichagua.
Tumetenga bajeti ya kutosha tu kwa ajili ya kuongeza majukwaa ya mzunguko. Mara baada ya mwaka huu wa fedha kuanza rasmi, tutaendelea kuweka majukwaa ya mzunguko. Lakini pia tunashukuru Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, nao wametuahidi kuwa watatuletea viti vya kisasa, tutavifunga kwenye majukwaa. Huenda katika next season, season inayokuja ya ligi kuu, washabiki wakakaa kwenye viti rasmi kabisa.
Pilau ni mwingi mpaka dakika hii bado watu wanakula pilau. Kuanzia mchana saa 7 mpaka muda wote wanakula pilau. Foleni ni ndefu kweli kweli. Kwa hiyo cha kwanza, furaha ya kwanza ndio hiyo. Lakini tumekula pilau kwa sababu tumefanikiwa kuvuka kwenda kwenye kucheza ligi kuu Tanzania.
Na kwenye shida na raha tulipita nayo, na raha hii ya jana kubaki ligi kuu sisi kwetu ni raha kubwa sana sana, hata kuliko kutokuchukua ligi kuu. Lakini sisi kubaki ligi kuu, sisi tuna furaha kubwa sana.
Timu ya Fountain Gate FC imesalia kwenye ligi kuu soka ya NBC hapo jana kwa kuifunga jumla magoli 5-1 Stand United. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Unajua hii ni ripoti ya Helen Kawishe ambayo alimuoji Isambuzi, eh? Lakini katika mzigo hapa sioni pilau la mbuzi, naona pilau ng'ombe.
Nyamchi.
Kwa hiyo hamna mbuzi.
Hamna mbuzi pale.
Eh?
Lakini hatua nzuri, kufurahia ni mara chache sana. Unajua timu kujoin na jamii kama hivyo, mnapiga ubeche.
Ubweche.
Hata siku akiwasimanga ambia tulikula wote ule wali.
Kwa hiyo ni kwamba unaweka mzigo ili watu wasimange, sio? Ndio kauli yako ulisema au Faraji umeelewa vipi?
Tafsiri moja kwa moja
Mimi nimesema tuko
Rudia
Rashidi mwenyewe.
siku.
kauli yako Rashid, umesemaje?
Nimesema siku akikusimanga unaambia tulikula wote ule ubeche.
Bwana, kwa hiyo hizi ngoma ni mtego hizi.
Unaelewa?
Ukila ubeche unakuwa na furaha pale. Kwa hiyo ukiwa na furaha unatamka yote.
Utahoji vipi? Hauwezi kuhoji. Usipokula utahoji. Kama umekula huwezi kuhoji.
Lakini ni timu ambayo tumesikia mazungumzo hapo, serikali nayo ikiwaahidi kufanya uboreshaji kwa sababu katika pitch ni moja ya viwanja bora kabisa ambavyo viko hapa nyumbani.
Yeah. Super kabisa.
Wamezungumzia kuhusu kutengeneza mazingira ambayo yatamfanya mshabiki aweze kuwa na mazingira rafiki katika hapo.
Mazingira majukwaa waweze kukaa
Lakini sitaki kuzungumza sana kuhusiana na Fountain. Unasema tu kwamba ni kuwapongeza kwa sababu walikuwa na wakati mgumu kweli.
Yeah. Sana.
Timu ambayo ilianza kuonekana inaenda katika ndoto za ubingwa kama Faraja alivyosema, lakini ikaja kuwa ni timu ambayo idadi ya magoli yaliyofunga na kufungwa yanalingana, au ya kufungwa yako mengi
ni vitu
Yeah.
kuliko yale ya kufunga
sahihi.
Inawezekana ni timu pekee ambayo katika misimu mitatu ndio imepoteza magoli mengi zaidi
Amefungwa
kuliko timu nyingine.
kuliko timu yoyote.
58
Wameruhusu magoli mengi sana.
Basi tuache tuangalie haya mengine, lakini katika moja ya habari kubwa zilizokuwa wiki hii ni kuhusiana na timu bora. Timu bora kwa maana ya kwamba timu inayotoka katika kampuni yenye bidhaa bora, na ukiwa na bidhaa bora ina maana kwamba quality ina matter kuliko quantity.
Yeah. Yeah.
Umeelewa eh?
Yeah, of course, yeah.
Yaani unaweza kuwa na mzigo mingi lakini quality yake ni mbovu kichizi. Azam amezindua bonge ya jezi. Bonge ya jezi yani ambayo ipo ya mtoko.
Yeah, jezi nzuri.
Na mimi katika moja ya vitu, unajua mimi waga sivai jezi ya timu yoyote Tanzania. Sivai. Lakini nimeiona ile polo moja nyeupe ya Azam, yani ile ya mtoko. Kama ilivyokaa kwako. Ile nimeielewa.
Nzuri ile.
For the first time naweza nikaivaa ile kabisa.
Mimi kwanza nilipenda ile pundamilia.
Pundamilia.
Yaani jezi kama jezi. Ile pundamilia hivi ni pundamilia?
Kuna pundamilia
Maana sija kuleta jina jipya hapa la jezi ya watu.
mimi nini
Jezi nyeusi.
Chini. Jezi
Nyeusi.
yenye mfanano,
ya pundamilia niliipendaje?
Kwa sababu sina
Natamani zile jezi zingekuwepo sio hapo. Jezi gani?
pundamilia. Sina ile kwa sababu sina michirizi ya pundamilia.
Hapo Chidi nimeamini ukikaa vibaya unaniacha. Kwani pundamilia inaendaje mechi hizi yake?
Michirizi, sile michirizi mieusi na mieupe ambayo inafatana fatana.
Si kama kuna gold hivi.
Sisi Uswahilini kwetu haina ina gold nyeusi.
Haijachanganyika.
Nyeusi ina gold.
sijaona gold pale.
Haina gold ile.
Nyeusi tupu na nyeupe.
Ni nyeusi na nyeupe ambayo michirizi yake inachirizika hivi.
Ile ndio umeipenda ile.
Ile mimi nimependa kwa sababu moja.
Hauna kweli ile? Hauna ile?
Hapana.
Bado?
Bado sijaenda. Sijaenda kuchukua begi langu. Nikienda nitaenda kuchukua begi langu. Umeona? Kwa ile huwa inavyochirizika. Nimependa kwa sababu moja. Yaani imekuja tofauti na iliyozinduliwa msimu uliopita.
Ngoja tuiangalie sasa ili tujihakiki hapa katika hatua ambayo Azam FC wameenda kufungua duka jipya pale Dodoma ili kuwafikia wateja wao walioko makao makuu ya nchi.
Shamra shamra za ufunguzi wa duka hili lililopo eneo la Uhindini, mtaa wa Azam Ice Cream Dodoma. Mmiliki wa duka hili ambaye pia ni wakala wa jezi za Azam, Zuhura Saidi Kasim, anawataka wateja wote wa jumla na rejareja wachangamkie fursa kupata bidhaa za Azam FC kwa bei nafuu.
Tunapatikana Uhindini karibu na Azam Ice Cream. Tunazo jezi nzuri, jezi mpya kabisa quality. Tunazo saizi zote. Tunawakaribisha sana wateja wetu wa Dodoma, na mimi ndo wakala wa hapa Dodoma. Napatikana Azam Ice Cream. Karibuni sana.
Ufunguzi huu umehudhuriwa na wadau wa Azam ambao wameridhishwa na ubora wa bidhaa.
Jezi ni kiwango kimsingi. Mimi jezi ambazo hazieleweki huwa sivai. Simuona mzigo kama huu. Huu mzigo umenyoka sana kimsingi. Na kwa kawaida timu kubwa zote duniani wanapofanya uzinduzi wao wa jezi hawana kelele nyingi. Angalia mpaka muda huu tunaongea, timu kubwa kama Arsenal, sijui Manchester, wameshafanya uzinduzi wao, ni kimya kimya tu, bila kelele, bila nini. Kwa hiyo na Azam kwa sababu na yenyewe ni timu kubwa na inafanya vitu vyake katika mfumo wa kisasa zaidi, wameshafanya hivyo.
Kwa wateja wa Azam Pesa, ukilipia kupitia Azam Pesa, jezi hizi zinapatikana kwa bei punguzo pamoja na kunufaika na bidhaa nyingine za makampuni ya Bakhresa Group.
Hapa jezi kama alivyosema mkurugenzi wa hapa, jezi zinapatikana na pia unaweza ukaja ukalipia kwa Azam Pesa kwa gharama nafuu.
Vile vile tuwakumbusha wateja wakihitaji hata ving'amuzi vya Azam TV wanaweza wakavipata hapa hapa inapopatikana huduma ya Azam Ice Cream na hizi jezi za Azam Football.
Hivi karibuni Azam FC ilizindua jezi na bidhaa nyingine kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano, ambapo kwa sasa zimeanza kuwafikia mashabiki wa timu maeneo mbalimbali nchini. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Mimi unajua ligi huwa sikubali kiurahisi urahisi hapa. Mlinizidi. Hebu mtoze nirudishie jezi nyeusi hiyo. Mimi nimesema ina gold gold, watu wamenibishia kwamba haina gold.
Ya pundamilia.
Kwa wewe unasema pundamilia, si ndio?
Hiyo
Hii hapo.
Hiyo. Si ya gold ile. Hapo Rashid ukivaa na ile tracksuit itakupendeza sana ile track yake.
Gold. Gold. Tracksuit,
Lakini hizi track inabidi
sio mambo yake
sio mambo yangu.
kwa mpango. Unajua mwanangu asije kukuta ile ya Singida kule. Wamepiga juu
Juu kali. Bana, gold ipo. Nimekubali gold ipo.
ya humu
Umechanganya vizuri.
Yeah, gold ipo. Hii mimi nimeipenda kusema kweli.
Kweli.
Hii sahihi.
Kwa nini sio blue wala sio nyeupe? Unahisi kuna
Mimi kwangu sio blue kwa sababu sio nyeupe, kwa sababu hazina tofauti kubwa na za msimu uliopita. Tofauti yake ni hiyo michirizi ambayo unaiona. Za msimu uliopita kwa kama ina draft hivi kwa mbali, umeona.
Okay.
So yani haijanishawishi sana. Japo msimu uliopita jezi ambayo niliipenda sana ilikuwa ni hii ya blue.
ya rangi hiyo.
Yeah.
Umeona? Hii ya blue ilikuwa jezi nzuri sana. Nyeupe ziuze kwa sababu rangi yake huwa haimchukizi mtu.
Ila nikwambie kitu kimoja, na hiyo ni ushauri wa bure tu.
Yeah.
Unajua jezi inategemea na umbile la mtu
Sio nakwambia huwezi kwenda kumvalisha pale modo Musa Saidi.
na rangi ya mtu.
Watu watakuwa nui kaka. Kwa sababu Musa Saidi kwanza anavaa X9. X X X X X X X.
Lakini si mshabiki sasa, kama mshabiki anavaa X6 inakuwa si nini?
Akija kuvaa hivi sasa unaonekana kavaa kanzu huyu. Maana bibi utafute mamodo walimbwende kama wale. Ukitazama sema hapa safi hapa.
Au yale masanamu yale. Kuna masanamu yako poa sana.
Jezi kali.
Hivi sanamu jeupe na jeusi lipi fresh?
Salamu.
Jeupe na jeusi.
Wewe utakwenda ubaguzi hapa.
Ah, sasa ubaguzi, kuna masanamu si yako mawili tu.
Naitwa Kibemo bure hapa na HR.
Si yako mawili au? Eti Faraji. Lipi ambalo
Jembela.
Ubaguzi.
linakuonyesha vizuri?
Jembela ujue
Kwa sababu jezi nyeupe ikiwekwa kwenye sanamu jeusi inaonekana vizuri. Huwezi kuweka nyeupe kwenye sanamu jeupe. Yaani ndio maana walitengeneza hayo masanamu hao watu wenye maduka.
Sasa inakuwa na maana.
Hii unaionaje Faraji?
Kali.
Jezi au ambaye amevaa?
Jezi.
Vyote vinasadifu. Jezi kali aliyovaa pia anasababisha umwangalie kuona jezi imesimama yani.
Rashid anataka kuchomoa eti jezi. Alafu huku pembeni unaongea kwamba aliyevaa.
Jezi. Jezi nzuri, jezi.
Au turudishe ile ya pundamilia.
Ile pundamilia ndo yenyewe, ile super kabisa. Ile super kabisa.
Hii kali sana.
Tena super kanimuona na mwanangu Zungu pale kwa amepiga ile jezi.
Lakini haya tuweke wazi tu ni maendeleo na Azam FC wameendelea katika ubora.
Alipiga Zungu, alipiga jezi nyeusi.
Unajua unaweza ukazungumzia ya nyeupe au ya blue, lakini huwa ambacho kinanipendeza mimi ni quality ya ile jezi. Ukivaa weather, umevaa vesti kama sisi watu wa kanda ya kati, pwani, wapi, au hujavaa vesti kama watu wa Kigoma. Hivi watu wa Kigoma na vesti vipi?
Wale wabishi.
Kwa nini havai vesti?
Huyo ama maswali ya masudili yenye. Na mnaweza mkabishana hapo. No. Na kitu pekee ambacho nikuthibitishie Nyembera. Kitu pekee ambacho kinaifanya Azam FC inazungumzwa kila msimu ni uzalishaji wa jezi.
Safi sana.
Tofauti na matokeo ya kiwanjani. Yaani uzalishaji wa jezi za Azam FC ndio kitu cha kwanza ambacho kimekuwa kikiifanya Azam FC kuzungumzwa tofauti na vitu vingine.
Sawa, kuna swali nataka nikuwekee, lakini nasubiri na wengine wazindue jezi, alafu nitakuja kuuliza swali ambalo lilipaswa kuanzia leo kwenye hiki ambacho nitakizungumza.
Sawa.
Nikumbushe.
Sawa, nitakukumbusha.
Safi, twende Bagamoyo. Kuelekea msimu wa 6 wa michuano ya Kilonga Cup ambayo inafanyika katika wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, timu 18 shiriki zimepewa vifaa ambavyo wataenda kutumia katika michuano hiyo, huku bingwa wa msimu huu akiondoka na kitita cha shilingi milioni 5 pamoja na kikombe. Michuano hiyo inatarajiwa kuanza kutimua vumbi leo hii katika viwanja vya Mwana Kelenge. Sasa tusikie kwanza mwandaaji Yusuf Kilonga mwenyewe, mkurugenzi wa michuano hiyo, akizungumza kuhusiana na michuano hiyo msimu huu.
Tulizungumza kwenye kikao kilichopita kwamba mashindano yetu ya mwaka huu 2025 mshindi wa kwanza atapata zawadi ya shilingi milioni 5 na mshindi wa pili atapata zawadi ya shilingi milioni 2,500,000. Hizo katika pesa, lakini mshindi wa kwanza maana yake anapata milioni 5, atapata kikombe, atapata na medali. Na mshindi wa pili atapata milioni 2,500,000, atapata na medali na vile vile. Kisha ukiacha hayo, bado kuna hivi vitu ambavyo nilikwambia ukiingia huku utakuja kupata vitu vizuri, kwamba kuna zawadi zingine tutazitoa ambazo tutaziboresha zaidi kwa mwaka huu. Kwa mfano, kuna zawadi ya mfungaji bora, mwaka jana ilikuwepo na mwaka huu pia ipo, lakini tutaiboresha zaidi, kwa maana kwamba atapata medali kisha atapata na bahasha ya hiyo mfungaji bora. Mfungaji bora kwa mwaka huu atapata 50,000 na medali yake, pesa taslimu hiyo. Na kuna kipa bora naye atapata hela hiyo hiyo 50,000 na medali. Na mshindi mwingine ni mchezaji bora wa mashindano yote kwa ujumla, yaani kwamba mashindano toka tunaanza leo mpaka siku tutakapokuja kumaliza, basi tutaangalia hapa kwenye mlolongo wote nani mchezaji bora wa yale mashindano, naye atapata medali pia atapata na pesa.
Hoja na tabasamu. Mmoja wa watu alianza miaka 6 michuano hiyo, yupo humu ndani. Hapo alikuwa akitoka huko anatupiga simulizi hizo.
Wewe uendi tena, unapaogopa, huwezi kwenda kwa sababu unajua Faraja, unaweza usiende kwa story iliyopewa. Lakini ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikisaidia kwa maana ya kwamba michuano kama hii kuna watu hawapati platform.
Story hatari.
Platform ya maana ya kwamba kucheza katika madaraja lakini pia kuonekana. Kuna faida ambayo ilikuwa inafanyika kwa Kilonga Cup katika misimu ambayo Azam Media imekuwa ikionyesha, na kuna vipaji. Licha tu ya vipaji hivyo, kuna wachezaji wakubwa ambao wanakuwa katika off season wanaenda kuhamasisha katika maeneo hayo.
Wanashiriki.
Lakini tumesikia mwaka huu zawadi zimeongezeka Faraji, na michuano ndio hiyo.
Ya mshindi milioni 5. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba wamejiandaa, lakini ambacho kimenivutia ni mwendelezo. Yaani unajua kuna mazingira ambayo unaweza ukaanza mashindano msimu wa kwanza, wa pili, mashindano yamekufa.
Kwisha.
Kwa hiyo kwa hichi ambacho kinaendelea maana yake ni watu ambao wamejipanga. Kwa hiyo kuona hivi mwendelezo maana yake pia inaenda kugusa. Umeongea kitu kikubwa sana, kuna watu wengi ambao wanaweza lakini wanakosa platform. Sasa kupitia aina hii ya mashindano ni kama daraja la kupata malisho. Inawezekana moja kwa moja usije ligi kuu, lakini kwenye mazingira ambayo unacheza mtu anaweza kusema huyu nikimchukua nikimpeleka championship inaweza akafiti kutokana na uwezo wake, ikawa kama safari ya kufikia nchi ya mafanikio. Kwa hiyo kwangu naona ni mashindano mazuri, lakini hamasa inakuja vizuri pale ambapo unakutana na watu ambao unajifunza vitu. Kwa mfano tunaongelea wachezaji ambao hawana majina makubwa, lakini wanakuja kukutana na wachezaji ambao tayari wamesha prove kwenye mpira wa Tanzania ama mpira wa Afrika. Kwa hiyo kuna vitu moja kwa moja ambavyo mchezaji anaweza akajifunza kutoka kwa wale wachezaji ambao tayari wamemtangulia na kuvipata, na mwisho wa siku kuwa kama njia sehemu ya yeye kuboresha kwenye karia yake. Kwa hiyo kwangu naona ni mashindano mazuri, nimependa mwendelezo. Zawadi ni sehemu mojawapo ya, unajua mashindano bila zawadi yani ni kama mwanafunzi ambaye anasoma bila kuwa na mtihani. Yaani kwamba unasoma tu, tunategemea mwisho wa siku ufanye mtihani tuone performance yako. Kwa hiyo kwenye mashindano namna hii unapoweka zawadi, maana yake unawakumbusha watu sio kushiriki tu, kushindana kwa level ya juu ili mradi kufikia daraja la mwisho wale mafanikio ambao ndio kufika finali na kushinda na kuchukua milioni 5.
Rashidi, kwa experience yako kabla tujaenda kwenye mapumziko, kwa sababu ni moja ya maeneo ambayo pia baadaye tutakuja kuzungumzia na wageni watakaokuja kuhusiana na hii tunasema kwamba kuweza kujitolea katika maeneo haya ya chini kufanya mashindano kwa nyakati. Najua kuna maeneo tofauti, kuna mashindano yanayokuja wakati wa uchaguzi tu, kuna mashindano ya kutengeza platform mbele, lakini wewe experience yako ndogo tu kabla tujaenda break, umekuwepo katika michuano hii kwa kuweza kufanyika mwaka wa 6, na kuna uondo gani?
Ndio. Yeah.
Yaani mimi nataka uondo gani? Yaani ili niende Kilonga Cup naenda kufaidi nini?
Kuna vitu vya kitamaduni ambavyo vinafanyika ambavyo huvipati ligi kuu, huvipati championship. Kuna au kwa uwazi unavipata Kilonga Cup.
Kwa uwazi au kwa ukimya kimya? Okay.
Mwanakalenge pale Bagamoyo unavipata pale. Vitu vya kuvutia zaidi ni kwamba mnakaa kwenye maeneo ambayo ya uwazi, yani kuna maeneo mishikaki, machungwa, hivyo vitu vya ligi kuu huwezi kuruhusiwa kuuza mishikaki juu ya jukwaa, ni hatari. Lakini kwa sababu ni mpira wetu wa mitaani, na ameeleza vizuri hapa Mustafa kwamba ni mchanganyiko wa wachezaji ambao hawajaonekana na walioonekana. Kwa hiyo kuna enjoyment fulani unafikiria pale, unamuona Seseme amepigwa kikoi na mtoto wa Beach Boy.
Kibao.
Hebu niambie ile ladha ambayo wale watu wanajisikia, wale wakulungwa kwa pembeni.
Bwana, mimi nitarudi na wewe kuongea zaidi Rashidi katika hiyo.
Si unanielewa?
Umelizungumzia Beach Boy, nimeshaelewa kwamba michuano namna gani. Beach Boy kibao. Mwanangu sana. Gideon Mkude huwa anakwenda huko.
Gideon tena. Gideon anashindaga bichi kabla ya kuja kufanya production.
Na Bayo.
Bao the same and Bayo si unajua Bayo si haifahamu Mjamaika, anapitiaga kwenye yale majengo ya zamani.
Haya bwana, culture ni kitu mojawapo pia ambacho kinakuwepo ndani ya Kilonga Cup.
Kilonga Cup.
Lakini kwa sasa ni muda wa kupata break. Tukirejea hapa tutaendelea kuangalia michuano mbalimbali ambayo ipo katika ngazi ya mitaa, vitongoji na vijiji.